Does the name Angela ring any bells in your head?
Eh, namjua.
Unamjua?
Eh, alikuwa neighbor wetu lakini ni mtu mpoa.
Ni mtu mpoa.
Ati?
Mm.
Unasemaje?
Eh, ni mtu mpoa, tulikuwa tunaishi na yeye.
Amina, unasema nini?
Tulikuwa tunaishi na yeye. Kwenye tulikuwa tunaishi, yeye ndiye alikuwa neighbor wetu.
So alikuwanga rafiki yako?
Eh, sana. Kwani amefanya?
Haya. Okay.
Eh, bro, uko na kibarua hapa.
Niko na kibarua hapa kidogo.
Mungu anasaidia.
Kibarua.
Amina, unalalanga aje?
Na kichwa.
Unalala? Unaweka kichwa chini, unaweka miguu juu. Ama unamaanishaje?
Hivi.
It look funny.
Eh?
Hivi.
Na kichwa.
Oh, na tumbo hivi.
Oh, unalala kifudu.
Do you remember what you dream during the night?
Jana.
Ka jana unakumbuka chenye uliota?
Eh.
Nini?
Nikikula mifupa.
Uki?
Nilikuwa nishawaguzia.
Ukifanya nini hiyo?
Nikikula mifupa.
Ati ukikula mifupa?
Mm.
Mifupa ya nini?
Si ya nyama, kwani ni vibaya?
Nyama gani?
Sijui ilikuwa ya. Zilikuwa tu mingi. Nilimwonanga tu kwa harusi yangu, sijai muona tena.
Harusi yako wewe na nani?
Mi na bwanangu.
Umeolewa?
Kitambo, lakini bwanangu akapotea.
Bwanako alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi ya nchi za nje hivyo. Mm.
Bwanako?
Mm.
Eh.
Na mko na watoto?
Eh. Mmoja. Msichana anaitwa Princess.
Mathare loading. But Amina.
Yes.
So Angela mpaka sahii hujaimuona na hujui penye ameenda.
Siku hizi sijui tangu nikuje sijai simuonangi.
Come. Just come.
Nani?
Njoo tu.
Alikuwa wapi all this time?
Ah, karibu tu. Nilikuwa nimemwacha kwa gari.
Okay.
Sasa tumeanza live show nikasema aitwe pale chini akuje. Si ni kweli?
Yeah.
Amina, vipi?
Poa sana.
Karibu sana.
Asante.
This is Brian
Amina. Nasemaje?
Sina maneno.
Mimi naitwa Brian.
Mm.
Leo hii umefika Nyayo House, hapa ndo place yenye sisi tunafanyia kazi.
Mhm.
So I think tutaongea na tutaelewana kwa njia moja ama ile ingine. Anyway, nice to meet you, Amina.
Hebu fanya hivi mkono. Director wako si zoom hapa. You can see. Yeah.
and this is Director Salit, Eugene
Mhm.
Agent IT.
Salit.
Mm.
Yeah.
And this is Brian Nyandika. The holy water I was having, they are the one who gave me.
Mm.
Hiyo tumekuwa tukifanya kazi nayo.
Mhm.
I came here sometimes back and today I came with you because to be honest, tunakumbuka tumesherehekea sana, tumepiga sherehe after sasa kujua mambo iko bwembwe.
Mm. Mm.
Amina by the way was not talking, alikuwa ni kama bubu, ni kama nini, alikuwa pia najua sahii anasikia ni kama ni story ya juzi ya 50 years ago. Alikuwa pia tulikuwa na yeye, alikuwa anipatia story ya jaba vile tu nimwambia anaiti niite, but yeye nikimuuliza sahii she can't even recall anything unless maybe akiwatch watch to episode 1212 labda.
Hey.
Wewe ni Mmeru? Mbona unapeana stori za jaba?
Lini nimepea nani?
Currently hapa Yuzzy ametuambia you were talking about story ya 1990s, 1940s.
Ni 80 ama ni 40.
Was that you or was that someone else in you?
Mi sijaongea hizo story. Mi si hakuna mtu nimepea.
Unataka kukataa hiyo?
Mi sijai mwambia. Mi tumepatana naye na juzi juzi tu.
Hiyo time ingine ulikuwa wapi?
Amina.
Ndio tupatane juzi.
Amina, does the name Angela ring any bells in your head?
Yes. Eh, namjua.
Unamjua?
Eh, alikuwa neighbor wetu lakini ni mtu mpoa.
Ni mtu mpoa.
Ati?
Mm.
Unasemaje?
Eh, ni mtu mpoa, tulikuwa tunaishi na yeye.
Amina, unasema nini?
Tulikuwa tunaishi na yeye. Kwenye tulikuwa tunaishi, yeye ndiye alikuwa neighbor wetu.
So alikuwanga rafiki yako?
Eh, sana. Kwani amefanya?
Haya. Okay.
Eh, bro, uko na kibarua hapa.
Niko na kibarua hapa kidogo.
Mungu anasaidia.
Kibarua.
Amina, unalalanga aje?
Na kichwa.
Unalala? Unaweka kichwa chini, unaweka miguu juu.
Ama unamaanishaje?
Hivi.
It might look funny.
Eh?
Hivi.
Na kichwa.
Oh, na tumbo hivi.
Oh, unalala kifudi.
Do you remember what you dream during the night?
Jana.
Ka jana unakumbuka chenye uliota?
Eh.
Nini?
Nikikula mifupa.
Uki?
Nilikuwa nishawaguzia.
Ukifanya nini hiyo?
Nikikula mifupa.
Ati ukikula mifupa?
Mm.
Mifupa ya nini?
Si ya nyama, kwani ni vibaya?
Nyama gani?
Sijui ilikuwa ya. Zilikuwa tu mingi.
Amina.
Mm.
He? Okay.
So umesema Angela ni neighbor na ni mzuri sana.
Mimi hajai nikosea.
Hajai kukosea.
Mm.
Sasa nikuulize,
Na unasema Yuzzy ulimuona tu juzi juzi.
Eh.
Hiyo wakati ingine ulikuwa wapi ukisema?
Hii wakati ingine hujaiona Yuzzy kabisa.
Nilimwonanga tu kwa harusi yangu, sijai muona tena.
harusi yako wewe na nani?
Mimi na bwanangu.
Umeolewa?
Kitambo, lakini bwanangu akapotea.
Bwanako alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi ya nchi za nje hivyo.
Mm.
Mm.
Bwanako?
Mm.
Na mko na watoto?
Eh.
Mm.
Mmoja. Msichana anaitwa Princess.
Mathare loading. But Amina.
Yes.
So Angela mpaka sasa hivi hujaimuona na hujui penye ameenda.
Siku hizi sijui tangu nikuje sijai simuonangi.
Mm.
Mm.
Unaweza tuonyesha kwake?
Kwake simuonangi siku hizi.
Juu kuna tunataka kumsalimia, tunataka kumsalimia,
Mm.
Mhm.
tuongeleshane mawili matatu. Sisi tunapenda wageni sana na tungeomba tumsalimie.
Mhm.
Si umesema ni neighbor?
Mm. Lakini siku hizi simuonangi.
Mhm.
Tangu nikuje sijai muona.
Tangu kuje wapi?
Si nilikuwa naenda kutafuta bwanangu.
Wapi? Hebu ambie kwenye ulikuwa umeenda kuwatafuta.
Kenya mzima.
Hata si Kenya,
Kenya mzima.
Kenya mzima?
nchi mzima.
Mm.
Nikuulize hapo unajua uko wapi?
Sai?
Mm.
Ah, si mimi nimekuja tu na gari ya Yuzzy, sijajua ni wapi, yeye ndiye ameleta.
Yeye ndo amekuleta
Mm.
Hapa tuko Saudi.
Arabia.
Tuko Saudi Arabia hapa.
Tunafanya?
Eh?
Si tunatafuta bwanako.
Tunatafuta bwanako.
Ako huku?
Mm.
Sawa.
Sasa unajua bwanako, unakumbuka jina yake kweli?
Mm. Eh, Rashid.
Anaitwa Rashid.
Mm.
Rashid. Na oh, ndio maana.
Okay.
So wewe ni Muislamu?
Ah, ni tu nimepewa tu jina kaa hiyo.
Mm.
Mm. Na bwanangu mi hadi sikuwa nampenda.
Mm.
Pesa zake.
Ni pesa zake.
Lakini saa hii unajua vile nimekuwa nikipitia mambo mingi nikashikango siku ingine hapo juu ya vitu zake.
So ni pesa unataka tu.
Sasa mi namtafuta ndio tuweze kunini tulee mtoto wetu.
Mm. Mm.
Eh.
So tunataka tukutafutie Rashid.
Mm.
Lakini tunataka turudi Kenya.
Na tukaeni huku ni kuzuri.
Utuonyeshe kwake. Wapi?
Mm-mm.
Huku.
Ah, hapa kuna nyuki zinakujanga usiku ambazo si mzuri.
Ah. Kuna nyuki. Mm.
So sisi tunataka kusalimia Angela
Hata uoni moja ilinidunga hapa juzi. So tutoke hapa, si ndio?
Tutokeni sahi.
Mm.
saa hii. Sasa before tutoke, unaweza kumbuka kwa hapo kwa hiyo neighbor yako?
Mhm.
Tukirudi huko.
Kwa Angela.
Eh, mi sijui. Mi najua akili zangu tena zina nini?
Mm.
Zinakufanga.
Mm.
Nini hiyo inakufa?
Akili zangu.
Akili yako?
Mm.
Ati balpa iwakangi vizuri.
Mm.
Mimi
Sasa
Unakufa kivipi?
naitwaje?
nimesahau. Hadi mimi namkumbuka kumuona tu.
Ah, usijali, huyu ni brother yako, ni ile umkumbuki. So unataka umwamini, umesikia?
Mimi ni brother yako mkubwa.
Muamini, huyu ni brother yako mkubwa.
Unaona siku ulikuwa unafanya harusi?
Bradhangu.
Eh?
Mm.
Eh.
Mimi ndio nilikuwa hapo.
Oh, nimekukumbuka.
Umenikumbuka?
Unamkumbuka?
Eh.
Mm.
Sasa huyo ni mimi.
Mm.
Sasa kenye tunataka kutafuta Angela.
Mhm.
Unasikia?
Mm.
Tukishapata Angela hivi, tukimpata hivi,
Mhm.
Mm.
Mm.
tumsalimie salimie kidogo. Kuna vile tunawasalimianga.
Mm.
Mhm.
Tumsalimie kwa njia ambayo inafaa.
Mhm.
Tutapata Rashid. Unasikia?
Na mpelekee mikate ndio aitikie.
Lazima.
Mm.
Lazima hiyo usijali. Hiyo kila kitu iko under control, unasikia?
Sawa.
Mhm.
So hapo kwa kupata Angela ndio tuko na
So lakini mimi nawaambia mimi nilikuwa nimeendanga. Saa na tangu nikuje huko simuonangi.
Mm. Sijaimuona.
Mm.
Ah, sisi hatuna shida. Unacheki?
Lakini akikuja usiku.
Sisi alituambianga, eh?
Mm. Mm.
Sisi tunajua ataweza karudi hapo. Unajua kama amepotea, mtu akipoteanga anarudingi penye anakumbuka.
Ah, eh.
Sasa mi nataka utukumbushe hapo. Ndio pia si tukuje tumuongoje.
No. Oh.
Unaona?
Eh.
Najua hata kama akili yako inakufa, eh?
Mm.
Mm.
Kuna tu vitu tu unaweza kumbuka kumbuka tu kidogo kidogo ambazo zitatusaidia.
Kidogo kidogo ile kona nilipita.
Unaona? Kama unakumbuka Yuzi kwa kumuona.
Nakumbuka mtoto wangu.
Eh? Na ni venye tu umemuona ona soko kasura, ukikapata lazima utakaona. So na Angela juu alikuwa neighbor, hata yeye ako kasura kalikuwa kanachapa chapa kwa akili yako. Kuna venye unaweza kumbuka kidogo. Unaona? Na tunakuhakikishia tukimpata hivi. Eh?
Sherehe.
Sherehe. Alafu tutatoka 1940 tutakuja paka 2023.
Kwa nini?
Eh?
Mnarukisha miaka.
Hapana.
Haturukishi. Hiyo sherehe inaenda hivyo.
Hiyo sherehe inaenda hivyo mbio.
Oh, inarukisha hivyo?
Eh, inarukisha hivyo. Na tukirudi
Oh.
Unajua hiyo ni kukua happy birthday kila siku, kila dakika.
hapo kila siku.
Kwa hivyo utazeeka mbio.
Unafika mbio tu. Hauzeeki.
Hauzeki.
Huyu hazeekangi.
Hiyo ndio uzuri.
Nani?
Huyu.
Si hata unamuona azeeki.
Kwa nini hazeekangi?
Si hata mimi unaona sizeeki na mimi ni brother yako mkubwa.
Si unapiga birthday kila siku mpaka unafika 2023.
Huyu tulikuwa na yeye 1980 na hadi hazeekangi.
Mlikuwa na yeye, si ndio? Hivyo ndo tuko sasa hivi, vitu hazibadiliki. Ni miaka tu inasonga.
Oh.
Unaona? So kenye iko ni tukipata tu hiyo mama hivi, tunaruka hapo pap 2023.
Tunaenda 20.
Unaona? Tukienda 2023, sasa utaelewa kile kitu venye nafaa kuwa.
Oh, sawa.
Unaona? So usijali. Rashid utamuona na Angela. Angela ndio tunataka sana sana.
Sawa.
Ni sawa?
Sasa si utatukumbusha hiyo place yenye ulimuona?
Ama tufanyeni hivi, tutafute Rashid kwanza. Mbona nyinyi mnataka mimi nifuate yenyu?
Unajua kuna kitu ladies first. Unajua wasichana ndio tunafaa kutafuta.
Ladies first. So ulisikia kitu?
Hujaisikia hiyo kitu?
Oh.
Ukusikia kitu wakati Jomo Kenyatta alikuwa anakaa president?
Ile.
Alisemanga ladies first. Unaona?
Mm.
So
Ile time nani Jomo Kenyatta alikuwa anakuja, alikuwa ananikatia.
hey, bas, anakumbuka.
Kabisa.
Unakumbuka sasa, unaona?
I knew it.
Unaona ukiendaenda hivi utakumbuka kila kitu.
Unaona? Unaona? Hivi ndio inafaa. Utakumbuka kila kitu pole pole.
Unaona? Tulikuwa tunasoma na yeye.
Kai.
Eh.
Na mbona sikukumbuki?
Si tena umenisahau brother yako?
Oh, eh.
Hebu unafaa ushike sura vizuri, unaona?
Thank you.
Mm.
So kenye iko hapa ni tunataka tushike Angela. Unaona? Atumshike atumpeleke wapi? Tunataka hiyo birthday ya 2023 tukifanya, tuifanye tukiwa wote.
Mm. What? Mm.
So wewe usijali.
Sawa.
Ni sawa?
Mm.
Utulie tu.
Sawa.
Tusuluhishe kila kitu. Sasa kenye nataka ni nataka urudi kwa gari.
Mm. Mm.
Unaona ukisharudi kwa gari, tuzungumze na huyu jamaa.
Mm.
Si umesema huyu ni rafiki yako?
Mm. Lakini azeeke.
Kabila.
Mwambie azeeke.
Hapana, sasa akizeeka. Akizeeka nani ataona birthday yako hiyo ingine? Si unaona?
Oh, mm. Mm.
So acha abaki hapa, wewe tukuruhusu uende kwanza, halafu tupange hiyo safari. Unajua tunafaa kuenda tupande ndege turudi Kenya. Ni sawa?
Na tulikuja na mi mabawa.
Ati ulikuja na mabao?
Mm.
Unasemaje?
Mi nilikuja na mabawa ya ndege.
Oh.
Ah, haina shida.
Ulikuja na mabawa ya ndege? Si mbali lakini.
Eh.
Si mbali. So
Jogoo Airways pia inakubalika.
Mm.
Umepanda hiyo?
Eh.
Jogoo Airways.
Eh, nimeshika kichwa ya jogoo. Eh.
Ukakuja nayo hivyo.
Mm.
Ah, hiyo hata ilikuwa rahisi.
Mm.
Ilikuwa rahisi, kuna ingine itwanga.
Si tulitumia njia refu basi.
Sisi tunaenda ndefu. Mbona tunaenda kutumia ile njia?
Ah, sitaipanda punda tena.
Inaenda pole pole.
Inaenda pole pole.
Na tuliambiwa hatukusikia.
No.
Unaona?
Mngenifuata tu.
So Amina,
Mm.
uta.
Mm.
Najua mtu brother yako mkubwa akiongea vitu zingine unaelewa,
Mm.
Unafaa kutii.
si ndio?
Mm.
Unafuata.
Respect your elders.
You respect your, hivyo ndio wanasemanga.
Mm.
So wewe kenye unafanya, enda kwa gari. Unaona ukishafika kwa gari, ungoje hapo tumalizie urafiki yako.
Mm. Mi nataka kukaa na nyinyi.
Sisi tunakuja.
Tunakuja.
Ai.
Lazima tukuje.
Nyinyi mnataka niende na hizo za kuku peke yangu.
Hapana, sasa tupande hata kuku saa hii. Unajua unapanda kuku ukikuja, tukienda tunaenda na ndege sasa.
Oh, sawa.
Ni sawa? So unaenda kupumzika vizuri.
Eh.
Ni sawa? So acha tuongee naye tupange vitu mbili tatu hapa alafu tukuje.
Na mkikaa nakuja.
Hata before ufike kwa hiyo mlango ya gari ukishika, ha.
Tutakuwa hapo.
Unaona before ushike hivi hiyo mlango ya gari tutakuwa tumekuja.
Mm. Na mkinidanganya.
Sasa Amina.
Nitawale.
Amina, sasa uamini ndugu yako mkubwa.
Sawa, sawa.
Ni sawa?
Eh.
Sasa kenye iko Yuzi.
Mm.
Sio gari yako bado umefungua?
Hata haijafungwa, sijalock.
Lakini nimevunja vioo moja.
Eh?
Umevunja. Cheki, nataka
Si mbaya. Kioo zinauzwa hapa, zinauzwa hapa kando.
Oh.
Umevunja gari kioo?
Ni ya mbele ama ya kando?
Unadhani nimekuja aje? Mi nimeshindwa kufungua.
Eh?
Ndio nakuuliza gari yako ulifunga?
Sikuwa nimelock.
Mi nimejaribu kugonga na
Sikuwa nimelock gari bana. Umevunja kioo?
Yeah, ya mbele.
moja tu.
Ama ya kando hapo ukitoka.
Haya.
Usijali, hiyo ndio njia unafaa kutoka gari. Lakini saizi ukirudi tumia tu mlango.
Sasa nivunje hiyo ingine.
Hapana, saa ni mlango.
Sasa unaona? Sasa kuna kakitu hapo ufungue hivi.
Ufungue hivi pia hiyo, usitumie kioo tena.
So usitumie kioo tena. Ukitumia kioo
Unajua mtu hafai kutumia njia moja kila saa, utajulikana.
unafaa unatumia,
Ama
Awacha ende na Jonathan. Jonathan atampeleka.
Anavuja kioo.
usijali ndio kioo.
Ah, mimi hata si.
Kioo si inameanga.
Kioo inamea.
Oh.
Inameanga.
Inamea.
Lakini si ati inamea hivyo upasue ingine. Hiyo inamea,
Lakini si tunafaa tunini zote ndio zimee zote mpya.
hizo zingine tulipasua jana. So zimemea.
Oh, ndio zime oh.
So ni hiyo peke yake ilikuwa imebaki yenye imekaa mzee.
So Amina, nenda na Jonathan.
Nimwambia nibebe anifikishe huko.
Atakuonyesha. Sawa sawa sawa.
Atakubeba. Huyu ni mtu anaendanga gym.
Gongo, si ndio?
So
Unibebe.
Ako na muscles.
umbebe. We umbebe.
Be, Jona. Ubebe juu juu.
Sawa? Sawa.
Sawa.
Tunakuja.
Anakuja?
Jonathan. Fanya hivyo bro.
Amevunja kioo.
Bro, mara ya kwanza nilikuwa nadhani hii ni kesi ya Mathare, lakini you are dealing with something serious here.
Bro, penye unafanya haki ya nani?
Amevunja kioo.
Kio.
Amevunja kioo.
Usijali. Sasa unajua uliamua kumsaidia,
Amevunja.
Uliamua kumsaidia, kubali loss.
lazima umsaidie.
Hata Mungu atanisaidia ni buy gari ingine.
Buda amekatiwa paka na Jomo Kenyatta.
Amevunja kioo. We. Now let me tell you something. Amina, after tumemaliza hivyo, tumecelebrate, tumeomba na yeye, tumepiga happy. Unaona ile sherehe after mission accomplished. We thought the mission it was accomplished, kumbe ndio inaanza.
Ndio naanza.
Huyo Angela sijui tutafanya aje.
Haki ya nani? Unaona ukitoka hapa.
Because tulifurahia sana, tukaomba. Actually mpaka ni yeye alikuwa anaanzisha ngoma. Vita tumeshinda.
Hiyo
Hiyo sijui kama unaijua.
Unaijua.
Akana akaombesha. Tukaenda home very safe. Saa hii mimi tukikuja na yeye alikuwa very fine. Nakumbuka tukikuja tumesimama mahali tukakula kanyama choma. She was very fine. Tukarudi. Kurudi sasa kuingia kwa gari kukuja ako tu sawa. Sasa hata nikimuita uoni vile namuita nikiwa very Amina kuja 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 kuja. Lakini sasa umesikia tena kuna story ya jaba.
Hauzeeki yenyewe. Sasa kenye iko hapa ni Buda, kama unataka kusaidia Amina, mimi nakuadvise kama rafiki sasa. Please ukitoka hapa usiende nyumbani. Usiende nyumbani, make sure umepitia kwa garden. Chukua hiyo jeep. Kwa sababu Angela akishaijua, akijua hii kitu, akijua tu atangulia ukachukua hiyo jeep, hakuna tena kitu kingine utafanya bro. Hivyo ndo utakuwa unasikia stories za ajabu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Lakini ni kama ana shift. Mara ni story za jaba, mara ako sawa. Na tunaongea unaona vile vitu vile tunaongea? Sometimes tunaongea hivyo kawaida.
Sasa unaona kuna mtoto anaitwa Princess, hiyo mtoto.
Mtoto ako na yeye, mtoto ako na yeye.
Princess.
Mtoto amechukuliwa na anakumbuka, unajua in as much as kichwa yake imeenda mbali, hajai sahau na mtoto.
Hiyo nakumbuka. Kuna vitu nakumbuka. We.
Hiyo ndio kitu napikanga, mzazi ni mzazi, hajai sahau. Princess by the way ako na Mama Rashid anamtunza. Mama Rashid na yeye ako maombi, Mama Rashid.
Rashid mwenyewe.
Mama Rashid na yeye alipatikana, but after kupatikana hali yake si nzuri. Ako nikaa depressed. Mama yake alisema first of all amtunze. If atafika mahali akuwe sawa, atamleta live on camera. Na sisi na
Another thing. Ukishamaliza kama tumeshika nje, make sure umeleta Rashid waonane. Ndio akili yake maybe inaweza rudi. Unasikia anamtaja taja kila saa bro.
Wakinana na Rashid. Aje huyo alikuwa anafanya kazi majuu. Lakini alikuwa anafanya hizi kazi kama za garage, sijui ni kuexport yale ama ni nini.
Okay.
So alikuwa na pesa mingi na alienda I think 5 years. Sijakwambia kesi ni mrefu ndugu yangu.
So this guy is honest, anasema kupenda, alipenda pesa.
Yeah, she's honest. Hakumpenda, alikuwa anapenda a guy called Jose.
Ndio niko na
Jose alikuwa anasema Jose the Kigongi.
So can I ask you a question?
Yes.
Kigongi.
Jose ndiye Kigongi.
Ndiye alipenda.
Alipenda Jose na alikuwa anasema by the way, my love is all for Jose.
We kulifanyika nini na Jose?
Eh?
Kulifanyika nini between you na Jose?
Sasa Jose alikuwa na bibi anaitwa Jane.
Eh.
So Amina ni kama alikuwa side chick.
So can I ask you a question? Don't you think that this is just my opinion, eh? This story has a lot more. Chenye imefanyikia Amina, I don't think imespan kutoka kwake.
Ama ni yeye alienda akafanyikiwa kitu, maybe ilianzia hapo, lakini hii inaweza kakuwa ni jealousy imetuma hii kitu yote. Kuna mtu anagangua gangua hapa nje mahali and you might never know. You need to do more investigations. Juu hii story sioni iko hapa tu peke yake ati kwa Rashid na Amina.
Okay, tutakusaidia please, tunaweza paka kushika Angela.
No.
Tukisha shika Angela ndio tujue nini tena inaendelea. Kwa sababu there's something hidden somewhere.
Kuna kitu ingine, something hidden hapa. Kuna something yenye bado inaendelea hapa yenye iko undercover na sijui venye utaifichua, but I think you understand this story more, si ndio?
I do it.
So you need to do more investigations because mean the best advice naweza kakupatia, enda na hiyo route ya huyu Joseph, ulimuita Jonathan ama nani?
Jonathan. Nani sasa?
Huyu bwana ya Jose.
Oh, Jose the Kigongi. Huyo sasa ndiye, by the way, Jose is the one who Amina anasemanga, mimi napenda Jose honestly, but I used Rashid to get money.
Jose the Kigongi.
Na
Because alikuwa paka wana make
Look towards that lane, look towards lane ya Rashid. Achana kuka, look towards lane ya
Jose ama nani?
zote zipitie zote.
Jose, but usishikilie tu hapo kwa Jose na kwa Rashid.
Ama usifikirie hapa ati kwa Angela peke yake. You never know.
Endelea kwenda mbele. There is something deeper.
You never know.
Hii route umeguza tu hapa juu.
Fungua kila pahali.
Nakwambia there is still more to uncover huko chini.
Hai kitu inafaa kukaa deep and vibaya bro.
Iko deep.
Usichukua tu, okay, utashika Angela. Lakini huwezi jua. Huwezi jua, but because Angela
And did them maliza tu.
tunasema unashukwa na kuwinda, mshike kwanza, malizana na yeye. But Amina needs a lot of help. A lot, a lot, a lot, a lot.
Unajua pia yeye alikuwa amehusika na vitu za wizi.
Is it true Angela ni neighbor wake?
Yeye alikuwa jirani yake by the way.
Alikuwa jirani yake?
Hata nishai mhost akiwa normal. Ni kama sasa jirani, but out of because sasa unajua kina Amina walitengenezwa nyumba ya over 1.8 million na Rashid akiwa majuu. So alikuwa majira na Amina alikuwa amempromise atamjengea kanyumba at least atoke kwa ile ka single room aende kama ni ka bed sitter ama ka one bedroom. Juu alikuwa na pesa za bwanake huyo mwenye hapendi.
And how unajua aje ushaipatana na bibi ya Jose?
Nani?
Ndio nilikuwa nataka kuuliza.
Bibi. By the way, it started as a loyalty test. Nilianza kuchapa loyalty test ya huyo Jane na Jose. Ndio nikajua walikuwa wametoka harusi that time. By the way, walikuwa wametoka harusi ya Amina, the official wedding ya Amina yake na Rashid.
Yeah, yake na Rashid.
But I came to know later on wazazi wenye wa Rashid walikuwa, they were not real parents. Walikuwa cooked, wakubaiwa. Unapata? So nikawafanyia loyalty test, walikuwa wametoka harusi kwa harusi ya huyo Amina mwenye ametoka hapa. Umenipata? So after kutoka wedding nikawafanyia loyalty test, nikapata wana cheat na mwenye wametoka kwa wedding yake. That is when we went with Jane kwa hiyo wedding. Jose akapotea akaenda. Kwenda kwa hiyo wedding ya Amina sasa ndipo tulipata iya. Kumbe hata Amina ako hapo.
Sasa about bibi ya Jose ni mtu anakaa aje?
One, does she know hii story yote inafanyika?
One thing, she ran away. She ran out of home. Nilikuwa na mamake juzi, Mama Jane.
Sikia.
I knew it.
Yeah.
Alitoroka.
Alitoka kwa mamake, alikuwa aliintroduce ka boyfriend kengine kanaitwa Ian.
Huyo bibi ya Jose.
Bibi ya Jose ndiye Yeah, but mimi nilifikiria maybe ame sikiza, mimi nilifikiria labda ameintroduce huyu jamaa mwingine Ian ndio Jose juu alikuwa ame break up asikie vibaya.
Akaintroduce mtu mwingine. We bro. Asikie vibaya.
Magesi siko unanipata.
So
That's so after being calling her nilisikia alitoka home because mamake walikasirikiana na Jane.
Hey,
After kukasirikiana na Jane,
hebu nikuulize, Yuzzy, don't you think mtu mwenye ako willing to introduce someone to feel jealous ako willing to do something extra kuliko hiyo?
hata tusiende mbali. But kuharibu kila kitu.
Juu kama wewe umeachwa, you just move on.
Automatically najua juu Amina alikuwa anapenda Jose. They will end up together.
and Amina and that Jane were very best friends because Amina, the first sex, skiza, the first sex wali Amina alihave na huyo bwana ya Jane, walihave kwa nyumba ya Jane kwa bafu.
They were very, angalia bro. They were kwa bafu.
Na Jane alikuwa 2 months from the miscarriage of twins.
So Jose pia alikuwa amechizi.
Jose alikuwa amejipa, he had sex with Amina.
Amejitanisha nayo. So ndio nakwambia Jane mwenyewe alikuwa anajua automatically hata akitoka kwa hiyo nyumba akienda lazima kitu ya kwanza Amina atakuja leo na Jose. So mi sitaki kuelezea vitu mingi kwa sababu hii vitu ni wewe unajua vizuri.
Yeah.
You go dig deeper please. Dig deeper ujue the root iko wapi, hiyo mzizi ya katikati iko wapi. Unajua unaweza kuwa unatoa tu tributary hapa peke yake na umeacha the main river. Ni sawa? So enda dig deep, deep and deeper. Ujue kenye inaendelea. Yeah.
We?
Sawa sawa.
Yeah.
What else maybe nimesahau? Naweza fanya maybe na the oil. Ama what have I forgotten?
You just go, fuata rules kawaida na kila kitu itakuwa tu sawa kabisa.
I do the
And in case of anything, you have our numbers.
Yeah.
We promise we'll be always active on call and we'll be checking up on you.
Yeah, just a phone call away.
We'll maintain communication. In case of anything, you can just call us and we'll be there for you.
That is very nice, guys. It is not
Kuna kitu nimesahau. Sweet ya Kamote. You know, we cannot just be talking like, yeah, you know. Yeah.
Eh, bana. Go, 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 go.
But we do it off camera. Call lazima.
We do it off camera, guys.
Yeah.
Huh? But in as much as we are shooting and making videos, these guys, this is not only a content. Because watu wanasema, oh, Yuzzy tu ni video, but namsaidia, Yuzzy tu ni nini, but uende kwa nyandika, Yuzzy bra bra bra. It is not only a video, it is not even only a content. Hii kitu si rahisi. Me, I ask these people, what if it was you? We mwenyewe uko kwa hii kitu. By the way, I'm very brave. Ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Usinijibu, but ingekuwa ni wewe. Wewe mwenye una judge, wewe mwenye unakuja na conclusions, ungefanyaje? So guys, let us not run into conclusions, guys. Let us make moves. And I believe that we are all going to wind up very, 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 very nice. So guys, by the way, thank you so much, Brian and Salit. I appreciate everything. And I hope that even what is coming, we are going to work on it. Sio?
No problem, eh.
Ama namna gani?
Yeah.
Ni hivyo. Kenya tu naweza ambia fans sana sana, please kuomba.
Subscribe.
Kuomba ni kitu ya maana, just pray for us. Na kitu ingine, subscribe, like, share and also make sure comment na acha hapo chini ndo Yuzzy ajue what to do next. Yeah. Na please pia wewe pitia zote ndo huwezi jua.
I mean, by the way, I hupitia comments zote.
Yeah, huwezi jua. Yeah.
Salit, anything else as we wind up the show?
Yeah, I can say, as you can see, our guy here is trying his best and seek advice. And if you are saying that he's not following your advice, he has tried it na amekuja for help. And you can see he's trying all that he can kusaidia Amina. So give him some time. Encourage him, musim let down, because pia nyinyi mkim let down pia ata lose your hope ku fight for more. So Yuzzy, please continue fighting. Don't give up. As much as kutakuwa na a bit of negativity, these people actually care.
Yeah.
They actually care. They're giving you opinion.
Usione maybe
Usione ati ni nini.
Yeah, by the way, mi husoma.
wanakutusi ama wanasema nini. Yeah.
Kama kuna mtu anasomanga
Hiyo
Hiyo wao kuongeanga hivyo
comments ni mimi.
ukiona ameongea ameitoa kwa roho venye maybe yeah.
inakuanga ni uchungu ya kuona venye yani hii story inakuumiza na pia venye anaweza saidia. That's the way wanaweza ka contribute and they are trying their best to contribute. Wewe usikate moyo, endelea kukazana.
Yo, so take every comment positive. Yes.
Mimi by the way, kama kuna mtu mimi by the way, I always like it na naipenda the heart because that is the way to move on.
Yeah, yes, yeah, kahard. Yeah, that's the way to move on.
Ama namna gani?
Yeah, because I trust these people like, yeah.
Very sana. Is it very many or very much? Bora
Very
Hiyo.
tu when I get.
Yeah.
Bora na get.
Ndio hiyo sasa. So by the way, I appreciate. And guys, all is going to be fine. Nawapenda sana my people. Of course, it is your guy Yuzzy, and this is Yuzzy Comedian Show. Let us meet on our next post.
Yeah.
Asanteni.